Hold up.
Naam, karibu tena. Hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Tuko hapa kukupa taarifa za uhakika popote pale zinapokuwa zinatokea. Sisi tunakuletea hapa hapa taarifa za michezo, siasa, burudani na zingine zote ambazo tunakuwa tunazipata. Taarifa nyingine pia tunakuwa tunashare pale katika mtandao wa Facebook kwa kutumia jina la Real Media, lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram kwa jina la Real Media underscore online au RealTV.online, na pia Twitter tunapatikana kwa jina la @RealTV. Leo tuko hapa kukuletea taarifa mbalimbali ambazo zinatokea na hizi kihusu klabu ya Yanga, ambapo kama unavyojua nafikiri kama mfuatiliaji wa mpira miguu hapa nchini Tanzania, basi nafikiri taarifa unazo kwamba Dar es Salaam Young Africa ndio mabingwa wakuu wa ligi kuu ya Tanzania bara, yani NBC Premier League, lakini pia wao ndio mabingwa wa kwanza baada ya mdhamini mpya ambaye unakumbuka mdhamini alikuwepo Vodacom na sasa ni NBC. Lakini pia kuna mabadiliko makubwa katika ligi yetu, kwani unavyojua hatukuwa na mdhamini aliyetoa pesa nyingi zaidi kuhusiana na haki za matangazo ambaye huyu ni Azam Media Group. Kwa hivyo tunampongeza naye. Kwa Dar es Salaam Young Africa, yeye ni wa kwanza kuchukua ubingwa huo. Lakini pia Dar es Salaam Young Africa wao ni wa kwanza kwa kuchukua ubingwa wa pesa nyingi kiasi hichi toka historia ya nchi yetu, kwani kuchukua ubingwa milioni 600 kutoka kwa ubingwa milioni 85 wa Vodacom. Kwa hivyo ni jambo zuri sana katika mpira wa miguu. Sasa kuna taarifa mbili tatu ambazo tunataka tukuletee hapa tushare na wewe. Taarifa ya kwanza tunahusiana na Dar es Salaam Young Africa kuchukua ubingwa. Kama unavyoweza kuona, tumeona katika mitandao ya kijamii video, picha zikisambaa zikionyesha mashabiki wa Yanga wakiwa wakisindikiza timu yao kuelekea Jangwani kutoka airport, na tumeona pia video zikisambaa pia Dar es Salaam Young Africa wakienda katika mitaa ya Msimbazi kuwalingishia ama kuwatambia mashabiki wenzao wa klabu ya Simba kuonesha kwamba wao ni mabingwa msimu huu, lakini pia wakiwa wakiimba nyimbo kwamba pisha bingwa apite. Moja kati ya taarifa ambazo zimezagaa sana katika mitandao ya kijamii. Kutokana na hilo sasa, kwa Dar es Salaam Young Africa kuweza kuchukua ubingwa, tumeona kuna taarifa zingine kama vile kocha mkubwa kabisa, kocha ambaye ana CV kubwa sana barani Afrika, huyu si mwingine ni Pitso Mosimane kutoka pale nchini South Africa, lakini pia alikuwa ni kocha wa timu ya Al Hilal kutoka pale nchini Misri, ambapo mkataba wake umeisha mwezi uliopita. Huyu naye amewapongeza Dar es Salaam Young Africa kwa kusema kwamba Afrika tunaweza kuwa na mambo yetu, tunaweza kuwa na tamaduni zetu, tunaweza kujivunia cha kwetu, lakini pia tutoke hadharani na kuonesha kwamba ni sisi tunapenda kitu gani. Tutoke hadharani na kuonesha kwamba sisi tunapenda timu zetu na tuna timu zetu. Nawapongeza sana Young Africa kutoka Tanzania. Huyo ni Pitso Mosimane kutoka pale nchini South Africa, raia South Africa, na alikuwa kocha wa zamani wa Al Hilal, lakini pia kabla Al Hilal alikuwepo na coach, alikuwa anafundisha Mamelodi Sundowns kutoka pale nchini South Africa. Taarifa nyingine ni kuhusiana na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Na hii ni kutoka kwa rais wake anaitwa Gianni Infantino. Infantino amekuja kuwa rais wa shirikisho la mpira duniani baada ya kumchukua kwa kuacha mikoba na Sepp Blatter ambaye yeye alishinda uchaguzi, lakini pia aliweza kupigwa bani kutokana kwamba na tuhuma za rushwa. Infantino akachukua usukani wa kuwa rais wa shirikisho hilo. Infantino akasema nini? Moja kwa moja hatukucheleweshi. Sasa inasema kwamba rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino ametuma salamu za pongezi kwa mabingwa wa ligi kuu NBC 2021-2022 klabu ya Dar es Salaam Afrika. Infantino amesema ubingwa huo usingewezekana bila ya timu nzima ari na kujitolea. Amesema kila mmoja kwenye klabu anapaswa kujivunia na ametoa pongezi kwa wote waliohusika katika mafanikio hayo. Aidha, ameshukuru rais wa shirikisho wa mipira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia kwa mchango mkubwa anaotoa katika maendeleo na ustawi wa soka la Tanzania na kanda ya Afrika Mashariki na Kati. Hizo ndizo taarifa ambazo tumezipata kutoka katika shirikisho la mpira duniani kupitia rais wake Gianni Infantino.
Naye ameweza kutoa salamu za pongezi. Ukiachana na hilo, lakini pia chama cha soka nchini Spain, La Liga, na wao pia wameweza kuipongeza Dar es Salaam Young Africa kwa kuchukua ubingwa. Na wamepongeza Dar es Salaam Young Africa kwa kuweza kuchukua ubingwa huo wa 28. Pongezi zingine zinatoka pale kwa kampuni kubwa kabisa ya habari. Hii ni Goal, wanajiita Goal, lakini pia hawa wanamiliki kampuni kama Live Score ile ya Goal, lakini pia Goal kama Goal wenyewe ambao wao ni kampuni ya Kimarekani hii inahusiana na mambo ya media na taarifa mbalimbali, ambapo wao pia wamepongeza Dar es Salaam Afrika kwa kuweza kuchukua ubingwa. Wamepongeza Dar es Salaam Afrika kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Ya, hizo ndo taarifa ambazo zinahusu Dar es Salaam Young Africa kuweza kupata pongezi mbalimbali kutoka nje ya Tanzania na nje ya Afrika. Lakini taarifa za mwishoni tu ni kwamba kutakuwa na michezo kadhaa na ambayo michezo hiyo itakuwa yote nafikiri itakuwa Jumatano ambapo ndio utakuwa mwisho wa ligi. Jambo la kuangalia hapa ni kwamba je, Dar es Salaam Young Africa atamaliza ligi hiyo pasipo kufungwa? Yani pasipo kupoteza mchezo hata mmoja, ambapo Dar es Salaam Young Africa yeye atacheza na Mtibwa Sugar kutoka pale mkoani Morogoro. Utakuwa ni mchezo wa mwisho na mchezo huo utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Atacheza dimba la Benjamin Mkapa. Kimchezo mwingine utakuwa kati ya Azam FC, wao watacheza na Biashara, mchezo mgumu na mchezo mzuri wa kutizama. Mbeya City wao watamaliza mchezo wao na Namungo. Mbeya Kwanza watamaliza na Simba. Simba atakuwa pale jijini Mbeya kwa kabili Mbeya Kwanza. Mchezo mwingine utakuwepo kati ya Kagera Sugar vs Polisi Tanzania. Mchezo mwingine Coastal Union watacheza na Geita Gold. Mchezo mwingine utakuwepo kati ya Dodoma Jiji wao wakicheza na KMC. KMC wakiwa ugenini Dodoma kwa kabili Dodoma Jiji. Ruvu Shooting wao watacheza na Tanzania Prisons, ambako Tanzania Prisons wao watakuwa ugenini wakicheza na Ruvu. Yanga Afrika wao watacheza na Mtibwa kama nilivyokuambia awali. Mchezo huo ni mchezo namba 240 ambapo Azam FC wao watacheza na Biashara United kama nilivyoweza kukwambia. Michezo itatazamiwa hapa na mashabiki wengi, mchezo wa Dar es Salaam Afrika na Mtibwa Sugar, kwa maana kwamba je, Yanga atapoteza mchezo huo ili asiweke rekodi ya kuchukua ubingwa bila kufungwa. Lakini mchezo mwingine utakuwa unazingatiwa sana, mchezo Azam na Biashara United. Kama Azam atafungwa, Geita Gold Mine akishinda mchezo dhidi ya Coast, basi na maana kwamba Azam atatolewa katika top 3. Kwa hivyo kushiriki kombe la kimataifa kwake tayari itakuwa changamoto. Na Geita Gold Mine yeye akifungwa na Coastal Union, basi na yeye itakuwa changamoto kushiriki kombe la kimataifa. Sasa hapo atategemeana ushindi kati ya Yanga na Mtibwa Sugar. Kwa sasa tuna cha ziada, tukushukuru kwa muda wako na tukukaribishe tena katika channel hii ya Real Media kwa taarifa zingine zinazotokea mbalimbali. Bye bye. Mbalimbali. Bye bye.